Mfahamu Andrew John Omanga, kiongozi aliyewekeza katika ujenzi wa jimbo lake. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Gusii ni sehemu iliyobarikiwa viongozi wengi wenye akili. Sema tu hawajulikani sana kwa sababu hakuna aliyekuwa na muda wa kuandika habari zao. Alikuwepo huyu Andrew Omanga, Mkisii aliyeacha alama nyingi tu Kisii. Kwa ufadhili wa Samuel Okemwa tunakuletea alama za Omanga. Omanga baada ya kumaliza masomo yake sehemu mbalimbali za dunia, alirudi nyumbani kujenga nchi. Kwanza Omanga amesomea pale Amasago Intermediate Primary School huko Keumbu kati ya mwaka 1943 na mwaka 1945 kabla hajaenda St. Mary's School Nyabururu alikomalizia elimu yake ya msingi. Sekondari alisomea Pala Secondary School kuanzia mwaka 1947 hadi mwaka 1950 na high school alikwenda Mangu. Baada ya Mangu High School Omanga alikwenda Makerere University College Kampala, Uganda. Ilikuwa ni mwaka 1954. Huko alichukua Bachelor of Arts katika English, Jiografia na Uchumi. Mwaka 1956, Omanga alikwenda zake India kuchukua masters ya siasa na kurudi kufanya siasa kisayansi. Huku kwetu waliosoma political science wanalima nyanya na matikiti maana siasa imewatema. Wengi huangukia namba za viatu kwenye kura za maoni ndani ya vyama vyao. Tena viatu vya mtoto mdogo. Wanachaguliwa wasiojua hata division ya siasa. Sasa sijui kwa nini hii kozi isifutwe huko vyuoni. Ni sawa na kozi za diplomasia. Waliozisoma walitakiwa kuwa mabalozi lakini angalia wanaopewa ubalozi. Utalia. Tunaposema nyumbani ni pagumu usidhani utani. Pakatae uitwe mtumwa maana imeandikwa mkataa kwao ni mtumwa. Omanga alivyotoka India na jiwe la siasa. Aliajiriwa kwenye kampuni kama meneja wa kampuni ya tumbaku ya Afrika Mashariki. Mwaka 1961 alijiunga na utumishi wa umma kwa nafasi ya katibu msaidizi na mwaka 1966 aliteuliwa na Rais Jomo Kenyatta kuwa permanent secretary ofisi ya makamu wa rais na wizara ya mambo ya ndani. Nafasi hii ilimsafishia mapito kuelekea kwenye siasa, akaibukia kwenye ubunge na baadaye waziri. Aliingia kwenye ubunge mwaka 1988 kuwatumikia watu. Alikuja na staili ya kupunguza gharama katika shughuli za maendeleo. Wakati wa ujenzi wa shule, wanafunzi, wazazi na wageni walipanga mistari mirefu kutoka tofari zilipo hadi saiti. Na kisha kusafirisha tofari hizo kwa kupasiana badala ya kukodi roli. Kwa ubunifu huo wa umoja unalipa. Alifanikiwa kujenga miradi mingi jimboni mwake. Halafu na yeye mwenyewe alishiriki kwa vitendo na sio kwa maigizo kama wafanyavyo viongozi wenu. Anapanda mti amepiga magoti kwenye kapeti, asichafuke. Na mwingine anashika koleo akichanganya mchanga kisha anapigwa picha yenye caption isemayo: Mheshimiwa Onyango ashiriki shughuli za maendeleo, na picha hiyo kusambazwa mitandaoni, kuhadaa wapiga kura na wajumbe. Shame. Akiwa waziri, Omanga aliitaifisha jengo la KICC, yani Kenyatta International Conference Center, kutoka serikalini na kuwa mali ya chama. Hata hivyo, Mwai Kibaki alivyoingia madarakani, alirudisha jengo hilo serikalini. Jengo hilo ni miongoni mwa majengo marefu kabisa pale Nairobi. Lina ghorofa 28, ndiko mikutano kibao ya kimataifa inafanyika humo. Lilijengwa na Jomo Kenyatta mwaka 1973. Hiyo ni mistake kubwa aliyoifanya maishani mwake. Omanga alikuja kupoteza ubunge wake wakati wa ujio wa vyama vingi nchini. Nafasi yake ilichukuliwa na adui yake Nyachae. Yeye akachaguliwa kuwa executive chairman wa Kenya National Assurance Corporation Januari mwaka 1993. Omanga alifariki mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 72, akiacha wajane Clare na Grace na watoto 10. Clare aliendeleza kazi za mume wake kwa sababu alijielewa sana. Kwanza ni mwanamke mwenye akili balaa. Alivunja rekodi ya kuwa msichana wa kwanza kuingia sekondari. Hata mtihani wa kidato cha 4 aligonga Division 2.
Omanga alivyosikia habari za Clare kuvunja rekodi kama hiyo, hakumlazia damu. Alimdaka bado ni mwanafunzi, na mwaka 1961 akaoa. Mume alipokufa hakufa naye na wala hakuyumba kwa lolote, tofauti na wanawake wanaobweteka. Hawa baba kivuta familia inakosa mwendo kabisa. Tangu mume wake yuko hai, Clare alipambana kishenzi. Hata katika ule mtihani wa Beijing na yeye alishiriki. Siku zote mama anasema, hakuna kitu anachoweza kufanya mwanaume yeye akashindwa. Mama ndo mwenyekiti wa Nyansiongo Tea Factory. Anajiita chairman na sio chairlady. Ukimuita chairlady haitiki. Anasema tatizo la wanawake wengi ni kujidekeza kwenye hamna badala ya kupambana. Lakini ni kweli, mwanamke ukiwa mtu wa kupambana chips kuku haiwezi kukutoa kwenye reli. Amewahi kuwa meya wa Kisii na kuandika historia nyingine kubwa kwa Mkisii mwanamke wa kwanza kukamata hiyo position. Wanawake wanaotumia akili ni wachache sana katika hiki kizazi cha mitume na manabii. Habari za wanawake tukiwezeshwa tunaweza zinawachelewesha sana wanawake. Wakisubiri wa kuwawezesha. Komaeni. Omanga hayupo, lakini matendo yake yanaishi hadi leo. Kuna lecturer moja pale Utalii College. Anaitwa Patrick Maraburi, anamkubali Omanga hadi kesho. Ni baada ya kumpa ofa ya kusoma pale Utalii College Nairobi na leo hii ni lecturer. Walioguswa na jamani wengi. Viva Omanga. Viva. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.